Bwana, magari yanazidi kutoka kupitia promotion yetu ya Royal Win Plus, na leo Nissan X-Trail nyingine inaenda kwa mshindi wetu Seleman Paul Kulwa all the way kutokea Geita. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael Ibrahim.
Unafahamiana vipi na mshindi wetu?
Ni rafiki, ni swaiba.
Ni michezo gani ambayo amekushirikisha pengine huwa anapendelea kucheza?
Ninaona kindege, ninaona matunda.
Tembelea website ya PMBet ambayo ni www.pmbet.co.tz.
Naam, Kibwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima, sijui.
Nyumbani huku.
Huko huko.
Mimi mgeni huku.
Wewe mgeni? Karibu.
Utanitembeza?
Nitakutembeza. Mimi mwenyeji wako.
Sawa, usinipeleke milimani, naogopa.
Ah, sikupeleke milimani, hapa hapa mjini tu. Au unataka kwenda kuenjoy milimani? Kuna maji yanatiririka.
Na waterfall. Sawa, Kibwana, nimeongea na Job ananiambia safari hii alipoishia msimu ulioisha anaendelea pale pale.
Kijana wangu nilimwachia misimu miwili hapa kati, kwa hiyo akaona ananiweza. Alafu kaniomba nimwachie, yeye sasa hivi analeta dharau. Kwa hiyo nataka nimuonyeshe kwamba msimu ule ulioanza ndo nitaanzia pale pale nilipoishia.
Unasemaga unatumia hela tu kwenye usajili, hautaki maneno mengi.
Sasa hivi sitaki maneno wala nini, mimi natumia hela. Wachezaji ninowaleta wa hela nyingi sana, hawezi kuwachukua. Serious.
Unaona upanda ndege?
Hadi ndege wanao. Na professional wanatoka nje huko kama watano hivi.
Mara zote unaongea hivyo Kibwana, kitu naona Job anatamba sana.
Tatizo ananifuata nyuma ya kamera, anakuja ananiambia bwana, hii mechi niachie. Kwa hiyo nishamwachia mechi mbili, sasa hivi hii mechi yangu ya kushinda.
Tunaona wana Morogoro wengi sana wanalipokea jambo hili kwa ukubwa sana, mkiwa mara zote ni msimu wa 4, lakini wao matamanio yao ni kuona zoezi hili likiendelea kila siku. Kwenu nyinyi mnajisikia fahari gani na pengine kipi ambacho mnawaahidi wakazi wa Morogoro?
Kwanza waelewe sisi ni watoto zao, wanalijua hilo kwa sababu sisi tumetokea hapa Morogoro, makuzi yetu yote hapo hapa Morogoro. Kwa hiyo sisi tunawashukuru kwa sapoti yao, kwa sababu hivi vitu tunavyofanya ni kwa ajili yao. Kwa hiyo wanavyojitokeza, wanavyotupa sapoti, sisi tunafurahi. Tukileta jambo vijana wao basi walipokee kwa ukubwa, sio kwa udogo, kwa sababu tunafanya kwa ajili yao. Tunawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kila sehemu. Tunaomba kesho siku ya mchezo waendelee tena kutusupport, wajitokeze waweze kujaza uwanja, kwa sababu kile kinachopatikana uwanjani sio cha kwetu sisi. Kinaenda kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo tunaomba sana ajitokeze kwa wingi kesho.
Nasema ushazoea makombe, usiwaangushe bwana.
Sisi tunazoea makombe, kwa mimi siwezi kuangusha. Mimi kama nimeshazoea makombe, kwa hiyo hili nalitaka tena.
Na umezoea makombe?
Hadi hili.
Liwe la sita.
Liwe la sita kwangu mimi. Sasa sijui yeye Diki litakuwa atabaki na yale matano yake.
La sita. Anabaki na matano.
Matano yake yani.
Yanamtosha.
Yanamtosha, ili mimi naongeza la sita, lazima ajulikanike mkubwa nani.
Msimu uliopita ulisajili hadi tajiri. Msimu huu vipi? Tajiri anarudi tena?
Nao matajiri wawili. GSM anacheza. GSM anakuja kucheza sasa hivi.
GSM umemsajili?
Yupo timu yangu.
Kama striker kama mwanzo?
Yupo striker pale, captain tena atakosaje?
Ndio yeye.
Ndio yeye captain pale.
Tajiri mwingine?
Yupo Mwigulu sasa, timu hiyo isishinde.
Bwana.
Isishinde hiyo timu. Yeye ana Elis tu, sio kweli.
Yeye ana Elis.
Ana Elis tu. Mimi na waziri, alafu na bosi.
Hela zinacheza mpira
Ana rais wa timu, mimi na bosi. Hela inacheza pia kwa sababu wachezaji wote wanatafuta hela. Kwa hiyo mimi nacheza na hela. Sasa watamuumiza, Wakimuumiza Diki ana mkataba wake unavunjika.
unanunua. Sawa, watakutana baadaye.
Asante sana.